BMG, pamoja daima.
Sasa sisi kama Wizara ya Madini kwa kushirikiana na Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira tuliunda timu ya wataalamu kuja kuangalia ukweli wa jambo hilo, na wataalamu walikuwa wanaongozwa na profesa hapa. Kwa hiyo walianza hiyo kazi toka mwezi wa kwanza. Tumefanya kazi kubwa ya kubaini maeneo ambayo kweli kuna maji yanavuja kuingia kwenye maeneo ya watu. Kama mlivyoona, tumetembelea points tatu zote ambazo zina seepage, na wataalamu wetu wamechukua hatua kubwa ya kushauri mgodi na kuelekeza tuzibe hizo seepage ili haya maji yasiendelee kuja. Mnaona haya maji yaliyoko kwenye hili bwawa ni maji ambayo yalikuwa yanajaa yanakwenda kwenye makazi ya watu na kusababisha madhara ya kiafya kwa watu. Kwa hiyo tumewapa kazi ya kuyapampa haya maji wayarudishe kwenye TSF yao mara moja. Na hata upande wa pili kule mmeona na kwenye inafungwa pampu itafanya kazi hiyo ya kuyazuia maji yarudi kwenye TSF. Lakini kuna maji mengine yanatoka juu kutokana na mvua, yanakuja yanaungana pamoja na maji mengine yanaingia yenye sumu yanaingia kwenye makazi ya watu. Kwa hiyo kazi kubwa iliyofanyika ni kujenga mtaro mkubwa mliouona kama kilomita 1 ili haya maji yapelekwe mahali pengine yasije yakaingia kwenye maeneo. Kwa hiyo tunataka hii kazi ikamilike haraka sana na tumewapa deadline ikifika tarehe 30 mwezi huu tusisikie tena changamoto yoyote inayohusiana na utiririshaji wa maji kwenye makazi ya watu. Jambo la msingi ambalo natoa wito kwa mgodi ni kwamba sisi maisha ya Mtanzania mmoja yana thamani kubwa kuliko wanachochimba hapa. Kuliko mwananchi mmoja aumie au afariki au apate madhara ya sumu, ni bora mgodi huu tuufunge, tulinde maisha ya watu. Na hiyo ndio kazi ya serikali. Ikifika tarehe 30 hawajafanya jambo lolote, sisi tutakuja kufunga mgodi hapa bila notice yoyote. Hilo ndio nitaka niliweke wazi, na mgodi tumeshawaeleza na ni imani yangu watazingatia, kwa sababu wamekuja kufanya kazi hapa, wamekuja kufanya biashara hapa, lazima wazingatie usalama na maisha ya wananchi wetu ambao sisi ndio kipaumbele chetu. Ni hayo tu.
BMG, pamoja daima.